Karibu Tuzo Online.
Kwa majina naitwa Amon Mpanju, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Nimeelekezwa na viongozi wangu wakuu, Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula na waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima, nije kuungana nanyi kuwapokea viongozi na mashabiki wa klabu yetu pendwa ya Simba. Na nimeelekezwa kwa sababu mlituandikia mkaomba kuja kutoa huduma kwenye kambi hii kwa wazee wetu. Kwa niaba ya viongozi wakuu wa wizara na management ya wizara na kwa niaba ya serikali, tunawapongeza sana sana klabu ya Simba na Mo Dewji Foundation kwa kuguswa na kuona mtoe mlichonacho kuja kuwafariji na kutoa msaada kwa wazee wetu wanaoishi kwenye kambi yetu ya Nunge. Misaada nimejulishwa mmekuja nayo ni ya thamani, lakini pamoja na vitu ni ule moyo wa upendo mlioonyesha wana Simba na viongozi wa Simba kuwajali watu wasiokuwa na ndugu, kushuka kuwafata wazee ikiwa ni miongoni mwa makundi yaliyosahaulika, kwa sababu ukiona wako hapa ina maana hawana ndugu, hawana jamaa. Serikali ndio huwa tunawahudumia kila mwezi kwa kuwapa mahitaji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hili niseme klabu ya Simba mlichokifanya sio tu ni ibada kwa Mungu, lakini imetimiza jukumu la kwamba klabu haipo kwa ajili ya mpira, bali ipo sio tu kuwafurahisha wa Tanzania na Waafrika, lakini pia kugusa maisha ya watu ambao hawana msaada. Tunawapongeza sana sana. Sio na timu yako. Serikali mara nyingi sisi huwa hatuna timu. Mheshimiwa diwani yeye ni mwanasiasa na mwenyekiti. Kwetu watendaji hatuna timu, lakini timu inapofanya lililo jema hata kujinasabisha nayo ni jambo jema, si ndio? Unajua huwa nawapa mifano, vitu vizuri ndio unapenda uambatane navyo, si ndio? Na nyie kwa kushuka kugusa wananchi ambao ndio Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake inahudumia, mmegusa moyo wa serikali na tunawapongeza, na kwa kweli tuko na nyie, tunawaombea mema na mmetoa somo kwa wadau wengine na timu nyingine za mpira. Tukawa na mashabiki wengi, tukawa na umaarufu mwingi, lakini tusiposhuka kwa wananchi kama mlivyofanya Simba inakuwa haina maana, si ndio? Lazima tujifunze kugusa. Mlichotufundisha na mnachotoa somo kwa klabu nyingine zote ni kushuka kuwahudumia wananchi, kushuka kuwajali wanyonge. Kwa kufanya hivyo, ni kama nilivyosema, tunampendeza Mungu na tunafanya dua na ibada mbele za Mungu. Lakini niseme serikali kama alivyoeleza mfawidhi kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tunahudumia kambi 14 nchi nzima ambazo tumezitenga kwa ajili ya kuhudumia wazee wasiokuwa na uwezo, ikiwemo kambi ya Nunge. Kama alivyoweza mfawidhi, ni eneo kubwa tumelipokea kwa sababu wizara yetu na miezi 7 sasa toka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aiunde. Tunapita kufanya tathmini na kufanya ukarabati wa miundombinu ili tuhakikishe wazee walioko mitaani ambao wanakosa msaada basi wapate mahala pa kupata hifadhi. Lakini kitu cha kujifunza kupitia nyie ambao mmekuja kwenye kambi hii ni kwamba tujifunze kulea familia zetu vizuri, kwa sababu uzee na kuzeeka havikwepeki, si ndio? Ndugu yangu Barbara, ujue utazeeka tu. Ndugu yangu Ahmed Ally utazeeka, dadangu Asha. Kwa hiyo kama tunajua uzee na kuzeeka havikwepeki, ni vyema tukaweka misingi mizuri ya malezi na kujaliana ndani ya jamii. Tusipowalea watoto wetu kwa misingi mizuri, tukizeeka hawatatutunza. Kwa ni sharti tuwalee watoto katika njia iwapasayo, tuwape mahitaji ya msingi, tuhakikishe hatuzalishi vibaka na watoto wa mitaani. Na tukifanya hivyo, siku tukizeeka watatutunza, hatutakutanika kwenye mitaa.
Haimaanishi walioko hapa waliselekezwa na familia zao, la hasha, zipo sababu nyingi. Lakini lazima tuangalie kama taifa viashiria vinavyopelekea watoto kutotimiza majukumu na wajibu wao kwa wazazi. Ni kwa sababu misingi tunayolea watoto wetu, tusipowajali na wao watakuja kututenda mbeleni. Tunaelewana? Tunaelewana ndugu zangu? Tunapokutana kama kwenye hadhira kama hii, ni vyema unapoenda nyumbani. Ni kweli tunashabikia kwa pamoja mpira, Simba nini, si ndio? Klabu yetu maarufu ya kimataifa, si ndio? Lakini ukirudi nyumbani lazima uweke taratibu, fanya tafakari. Je, watoto wako, familia yako unailea katika misingi iliyo mizuri? Je, tunawajali wazee ama tumewatekeza huko mikoani, wewe unakula shushi hapa mjini? Kwa hiyo moja ya somo la leo, mmeshuka kuona wazee, lakini na wewe jitafakari namna unavyomtunza mama yako, baba yako, baba, babu na mabibi. Wasije wakawa na kule wanapata taabu, halafu huku kwa umoja tunakuja kutunza wazee. Itakuwa haina maana. Itakuwa sio ibada njema, si ndio? Kwa hiyo tuwatunze wazazi wetu, tuwatunze wazee wetu ili wasiangukie kuwa miongoni mwa wasiokuwa na uwezo wakati sisi tuko mjini. Vile vile tufanye malezi yaliyo bora kwa watoto wetu ili tukizeeka watutunze. Tunaelewana ndugu zangu? Huo ndio ujumbe mkubwa wa leo. Tunajua taifa hili inabidi tulitengeneze kwa pamoja. Na ili tutengeneze taifa lazima tuanze na malezi yaliyo sahihi, kuwajali na kuwalinda watoto. Vitendo vya ukatili vinaongezeka. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, lakini wana ndugu, wana wazazi, wana jamaa. Na vitendo vya ukatili zaidi ya 60% sasa hivi vinafanywa na wajomba, ndugu, kaka na jamaa ndani ya jamii. Na wengi tunamalizana, watoto wanaumia. Kwa hiyo tunatengeneza taifa ambalo tukizubaa tutakuwa na mashoga, kwa sababu nao wanaletiwa, mwisho wanazoea. Lakini watoto ambao wamejeruhiwa, wameathirika kisaikolojia na kimwili kwa sababu wazazi hatutimizi malengo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunatokomeza vitendo vya ukatili kwa kulea watoto wetu vizuri. Sio mgeni anakuja nyumbani kwako, sijui mjomba ndakalale na mwanao. Wewe unajua alikotoka yule, kama amekuja na mapepo. Sasa tunaposema kulijenga taifa lenye ustawi na lililo bora, ni waombe wana Simba na Watanzania wote tushirikiane kutokomeza vitendo vya kikatili kwa watoto, kwa kina mama na wazee, kwa kuhakikisha tunatoa malezi yaliyo bora kwa watoto wetu, lakini hata kuwajali wake zetu na wame zetu, si ndio? Mauaji yameongezeka, vitendo vya ukatili kwa msingi na sababu za mapenzi na mambo mengine na kishirikina. Lakini hatuwezi kuongelea jamii iliyo salama yenye amani kama kuna mauaji, kama kuna ukatili. Kwa hiyo kupitia klabu ya Simba naomba mbebe nembo, muongezee kwenye nembo yenu kwamba ukatili haulipi. Kila mtu anastahili kuishi bila vitendo vya ukatili, awe mtoto, mzee au mwanamke au mwanaume. Kwa sababu hata wakina baba siku hizi wapo ambao wanapigwa na kunyanyaswa, si ndio? Si wapo akina baba mnaopigwa? Ndio. Afanyiwe ukatili. Kwa hiyo niombe klabu ya Simba muungane na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake na Makundi Maalum kupinga vitendo vya ukatili. Tutakosa wachezaji walio bora kama watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Tunahitaji wakina Sakho wengi, si ndio? Papa Sakho, si ndio? Mwingine nani? Nani mwingine? Au akina Chama na wengine wengi, si ndio? Lakini tutawapata wapi kama watoto wanafanyiwa ukatili? Ndoto zao zinaharibiwa. Kwa hiyo tunalo jukumu klabu ya Simba kuungana na serikali na wadau wengine tutokomeze ukatili wa watoto ndani ya jamii. Vitendo vya ukatili kwa kina mama havifai, vinaharibu, vinatuharibia mashabiki, vinaharibu kazi. Lakini tukiungana na imani tutakuwa na jamii iliyo bora yenye mashabiki walio wazuri, na klabu ya Simba itapanuka, itapata wachezaji wengi wazawa na wa kigeni, kwa sababu watakuwa watoto walilelewa kwa misingi iliyo mizuri na vipaji vyao na vipawa vyao vilibainishwa na kuendelezwa. Tumeelewana ndugu zangu? Huo ndio ujumbe wetu. Naomba mnapozunguka kwenye klabu zenu zile matawi, huwe ni ujumbe kwamba bwana, sisi mashabiki tunakutana hapa, lakini ndugu yetu hakikisha unamlea mtoto, unamlinda, si ndio? Unampa haki zake. Hakikisha umpigi mwanamke na kumnyanyasa, na vile vile kwa mwanamke, ili mtusaidie kushusha ujumbe. Nyie klabu ya Simba ni kubwa hapa nchini.
Ahmed Ally akiongea kwa niaba ya Simba anasikika mpaka vijijini. CEO wetu akiongea anasikika mpaka vijijini. Mwenye nani mfadhili wetu muhisani Mo Dewji akiongea anasikika mpaka vijijini, si ndio? Lakini na nyie kwenye matawi yenu mkiongea mnasikika. Mpira una nguvu, lakini klabu ya Simba ina nguvu zaidi. Kwa hiyo mkitusaidia sisi serikali kupitia umoja wenu na nguvu yenu, mkaungana na sisi kupambana na vitendo vya ukatili kwa watoto na wakina mama na wazee, nina imani ukatili utakwisha. Nikombe sio, tazama namna tunavyoweza kushirikiana na wizara yetu. Tuweke mkakati wa kuhakikisha tunaelimisha jamii iepukane ya vitendo vya ukatili. Tunahitaji kulelea watoto kama nilivyosema, tunahitaji wachezaji wazuri. Hawatokei hewani, ni vitoto vinavyozaliwa vinakuwa ndio vinakuja kuwa wachezaji, si ndio? Kwa hiyo lazima tuwalinde, tuweke misingi mizuri ya kila mtu kuwajibika kwenye familia yake. Mheshimiwa CEO na viongozi wote wa